Anainama chini, ameshasimama. Okay, hapa waheshimiwa wabunge kula kuone. Okay. Ameinama chini. Kwa sababu gani ameinama chini? Kwa wenzetu wanasayansi wanasema moshi unaweza kuwa unaanzia kwenye futi 1, futi 1.5 kuanzia kwenda juu, lakini kule chini hewa safi inakuwepo kwa kiwango fulani. Sawa, waheshimiwa wabunge, ndio lengo la ku stay low. Sawa. Lakini kingine nilisema mwanzo kwamba kutambaa, I mean, sorry, kutambaa ikiwa moshi ni mwingi, kutambaa ikiwa moshi ni mwingi kuelekea uelekeo wa exit. Waheshimiwa wale wenye nani? Okay.
Waheshimiwa wabunge, tusikilizane, wanaendelea. Hapo ndo kuna umuhimu wa mazoezi.
Nashukuru sana. Hatua nyingine ni kufunika pua na mdomo kwa kitambaa. Nilisema mwanzo kile chenye angalau chenye unyevunyevu ili kuzuia ule moshi kuja kwa wingi kwenye pua zetu. Okay. Wakati either ana low down au ana crawl, inawezekana mkono mmoja wakati huo anaelekea eneo la kutokea. Okay. Naweza kuketi. Oh, sorry. Kuna umalizie zoezi moja hapa. Endapo bahati mbaya sehemu ulikokaa ulikuwa unachaji simu yako, si mara moto ukashika kwenye, tunafanyaje sasa? Wewe ushashika, unataka kumkimbilia mwenzako, tunashauri kwamba usimame. Okay. Moto ukiwa kwenye nguo yako, tunashauri ili usimwambukize mwenzako, na unalala chini. Unalala chini, lakini mwisho wa siku unazunguka kuelekea kushoto, unaelekea kulia. Kwa sababu gani? Kama moto uko kwenye sehemu hii hapa nikailalia, oxygen inakuwa nimeipunguza kidogo, kwa sababu moto unakolea vizuri kuwa na oxygen ya kutosha, kiwepo na kile kinachoungua na chanzo chake. Kwa hiyo tukipunguza wa concentration, I mean, kiwango kikubwa cha oxygen inaweza ukazimika, na narudia rudia ili kupunguza hiyo oxygen isiwepo. Lakini ukiamua kukimbia ni sawa sawa na kupuliza moto. Sawa, unaongeza kiwango kikubwa cha oxygen. Ukishika moto hapa afu ukaamua kukimbia hivi afu unamfuata mwenzako, inawezekana madhara yakawa makubwa zaidi. Kwa hiyo bora kulala chini, kuzunguka taratibu, usizunguke mara nyingi kwa sababu unaweza pia ukapata kizunguzungu. Nenda hivi mara tatu, rudi hivi mara tatu ili ile irudi pale pale. Kama mara tatu ilichanganyikiwa huku, basi mara tatu nyingine na inakaa sawa sawa. Nafikiri hapo tupende. Mheshimiwa Mwenyekiti, naelekea kumalizia, ila naomba nitoe ujumbe ambao nimepewa niseme hapa. Moto unaweza kutokea wakati wowote, lakini madhara yake yanaweza kupunguzwa kwa maandalizi. Maandalizi gani tunatakiwa kufanya? Mosi, tuwe na vifaa ambavyo vitatusaidia kwenye kufanya nini? Kuzima moto pindi utatokea. Bahati nzuri jengo letu lina mifumo mingi mizuri na inafanyiwa matengenezo mara kwa mara. Tunawashukuru uongozi wa Bunge kwa kutekeleza hili. Lakini kuwepo na nidhamu ya kufuatilia taratibu za usalama. Miongoni mwa taratibu mojawapo za usalama ni kupata mafunzo ya mara kwa mara, kukumbushana. Kama leo tumekuja kukumbushana. Najua vitu vingi mnavifahamu, lakini tumesema tuje tukumbushane tu.